Juma Lokole kupitia kwenye Instagram account yake amechapisha taarifa ambayo inaashiria uwepo wa taarifa na uvumi wa Tunda Cappuccino kuwa na ujauzito wa msanii wa Singeli Meja Kunta. Kwenye Instagram account yake Juma ameandika, dada yenu Suni anakuwa mama wawili, ana kibendi cha miezi 3 cha kaka msanii na kaka msanii anamuoa mwezi wa 4 mwakani. Kuna varangati kwao upande wa dada yenu, kisa kijiji kimeuzwa kimeenda kununuliwa ndinga ili DRX arushwe roho. Wakati wanauza kijiji huku kwao, mzazi wa kiume wa dada yenu hajui chochote kinachoendelea mpaka sasa. Baba na mama wana mawasiliano hawana mazuri, kisa kijiji kimeuzwa. Baba anamtaka DRX na mama anaishi nyumba moja na makasiriko na kaka msanii mjini. Kaka msanii anatarajia kuitwa Dadi Yosona na harusi mpya hapa sasa. Dada yenu kwa anachofanya atamuweza kweli DRX, maana DRX kwa sasa anaupiga mwingi kuliko maelezo. Mkumbuke dada yenu alimwambia DRX kuwa ukiachana na mimi unapotea, hutosikika kabisa. Yani onyo, hakuna kumtaja muhusika, ukimtaja na kulima block. Ameandika Juma Lokole kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa ufafanuzi wa hii kodi ambayo inaonekana kufichwa fichwa ama kuzingira zingirwa hivi, in short, inasemekana kuwa Tunda ako na ujauzito na anatarajiwa kuwa mama wawili soon. Mtoa kodi anatujuza ya kuwa mpaka sasa kibendi kina miezi 3 na Meja Kunta anatarajia kumwoa Tunda mwezi wa 4 mwakani. Mtoa kodi ameendelea kutujuza kuwa upande wa dada yetu huko kwao kuna varangati sio mchezo. Mnaambiwa kisa dada kauza eneo huko kijijini, pesa alizozipata kaenda kununua ndinga ili kumrusha roho dia ex wake Whozu. Unaambiwa mzazi wa kiume, yani baba yake na Tunda, hajui chochote kinachoendelea mpaka sasa. Inasemekana baba na mama wa dada yetu mawasiliano sio mazuri, kisa eneo kuuzwa. Basi unaambiwa baba wa dada yetu anamtaka Whozu na mama anaishi nyumba moja na makasiriko na kaka yenu msanii, kwa maana ya Meja Kunta. By the way, unaambiwa kaka msanii anatarajia kuitwa dad soon, yani anatarajia kuitwa baba soon, na harusi inakuja, mambo ni moto. Juma ameamua kusema ya kuwa kwa haya Tunda anayoyafanya anaweza kushindana na ex wake, maana ex wake anaupiga mwingi kwelikweli. Not behind. Hii ni moja kati ya stories ambazo zimeonekana kuzungumzwa kumhusisha official Tunda Cappuccino pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Whozu, lakini bila kumsahau pia Meja Kunta ambaye ndiye anatajwa kuwa kwenye mahusiano naye ya kimapenzi. Tunafahamu siku za hivi karibuni kumekuwepo na rumors nyingi sana ambazo zinamtaja Whozu kuingia kwenye mahusiano na a Bongo Movie celebrity kwa maana ya Wema Sepetu ambaye tuliona juzi hapa akitajwa katika mazingira ambayo yamejaribu kuweza kuzungumzwa zaidi na zaidi.